Trace FM first with the hit. Tuko ndani ya BarTalk Cliff the Cliff Jemo ule mse, it's another Monday.
Yeah.
Ndio wewe ujue kama Oktoba imeanza, it's Mashujaa month. Hivi ndio mnafanyanga zile vitu mnaita birthday month.
Mashujaa man, sasa wenye wako na birthday hii mwezi ni mashujaa ama eh.
No. I'm not talking about birthdays. I'm talking about, si mnasemanga ni hii mwezi ni ya mashujaa. So niulize wewe ni shujaa wa aina gani? Ile kitu unafanyanga, are you a shujaa or not?
A shujaa.
And if you're not, you need to upgrade your game. Otherwise mwaka imeisha. Oktoba ikifika, everything else kaput.
But you can be a shujaa of your own, eh? You can, your own self.
That's why I'm saying it's your own parameters. It's not based on what people are saying who a shujaa is. Ni wewe mwenyewe ujichallenge, ujiulize, mimi ni shujaa ama mimi si shujaa? Because for you to be nominated as a shujaa, lazima uko umejitambua kama shujaa kwa ile shughuli unapigaga.
Yeah. I think that's why watu wa inaitwaje? Watu wa No Shave November walichagua November juu ukiwa hiyo shujaa unajua unakaa wale watu wa Mau Mau.
Hakuna.
Ukilea sana ndevu ama no shave, when you don't shave unaingia hiyo look ya freedom fighter.
Hapana. Oh, actually
Eh?
naona hapo nikaona jipigia debe juu ndevu, lakini
Hapana. Si kujipigia debe. Eh?
yeah.
Lakini
Lakini wacha tuone kama unajua hiyo kitu ni kama mliacha kuwa serious nayo.
I mean this time niko serious nayo because
Hiyo ya kunyoa. But we are unyoangi, so we are good with you. We are saying kuna siku kulikuwa na mbwembwe sana hiyo kitu. I don't know what happened to the machismo of that thing, because kitambo ilikuwa na highlights, eh?
Si kama sahi?
I think pia watu wa ndevu mmechoma sana huku kwa streets. Watoto pia wanaona wanasema wacha tu kwa huyu jamaa hata kandevu hata kamoja. Ako tu sawa.
Yeah, ana mambo mingi.
Yes, and I think the weekend also is a testament that real events are back in the country, like real, real events where people can go and have sherehe, a lot of fun.
Yeah.
Going by the events of the weekend, kulikuwa na hiyo kitu ya Saturday ilikuwa inaitwa nini?
Yeah, Fally.
Si ya Fally. Mbona usemi ya Nyashinski?
Yeah, oh. Ah, ni juu nimeona Nyash akiperform mara kadhaa.
Hapana, haina shida.
Nimeshaenda event ya Nyash yake peke yake.
Hapana, Fally Ipupa amekuja mara mingi Kenya, for your information. So that's why mbona useme ni ya Nyashi, hiyo event ya Nyashinski yenye, wait, yenye ilicurtainraisiwa na masuperstar wa majuu.
Yeah. Kwa sababu kuna watu Yeah.
Yes, for me that's I think my biggest raha, even if I didn't turn up for that event, is to see, because I think Nyashinski had brought that conversation early on about why Kenyan artists people need to stop, they need to stop curtain raising. So ukiona mastaa wanaanza, watu wa majuu wanamaliza, alafu sasa mtu yetu pia anapiga show ingine hatari. For me it's a very big highlight, and of course Blankets and Wine. Sasa kuna time kama unatakanga kupeleka mtu mahali, just look at the calendars of the weekend.
Yeah.
Iko mahali watu wanaweza furahia.
Hiyo na hiyo Blankets and Wine na relate nayo, lakini ni venye tu nilikuwa naisikia, nilikuwa naionanga. Kuna jamaa alikuwa anatuzia gazeti chuo. So akikam kutuzia gazeti huko kwa bars ama utaona mapicha zingine hatari sana za
Buzz. Watu wametulia na makikoi zao, wamerelax.
So mimi kulingana na venye inaitwa Blankets and Wine nilikuwa dhani wasa wanapiga wine kama wamejifunika blanketi.
Ndio ni zishike nini?
That's the Blankets and Wine.
Ati zikishika unalala tu. But actually it's one of the dopest events even back in the days.
Yeah.
Walikuwa wanaleta wasanii wengine hatari sana. It was also a platform where many Kenyan artists wenye wanapiga hiyo sound ya afro na nini na nini wali come out wengi, hip hop nini, yani mambo mingi ya Kenya. So even this time, big shout out to Muthoni DQ kwa kazi mzuri. So I'm looking forward to go to the next one. Mzee, ukitaka kuona watoto venye wana dress up vizuri, enda hapo, enda hizi events.
Amazing. Ni hapo.
We was a club sometimes misleading.
Nisema kidogo ngogoyo sita nini?
Hapana, hata ngogoyo ni noma. It depends with the context, because pia there are people who go for such events because of their love for such kind of music. So it depends with the context. Lakini kama hii, Unajua kuna hizi za club tu watu wamevaa tule tunguo. Unaonanga tule tunguo wakidance, lazima tena kashinde kakivurutwa, kanavurutwa, anavurutwa.
Kakienda chini. Ni hiyo material.
Oh, niyo material na kwa mtu akishake hivi digida kidogo kanapanda, unaona tu kakipanda kakipanda.
Ni hiyo inakuwa lazima inaanza kukunjana. 50% of the time inakuanga kudance.
Na unaona mkitaka kupiga foreplay vizuri pale mtaani unaambia mtu let's do some music.
Some music.
Kanaenda tu kakipanda kakienda.
That's why Vybz Kartel always comes through.
No, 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 no. Your guy is just a ratchet. Let's not mix issues. Hiyo story na vibes haziwezi enda pamoja. So the kind of music kama ya Blankets mzee ni cool, imetulia, watu wana have fun, yani ni chill and fun. Kama unataka kuongea na mtu ni conversation.
Hakuna kwa masikio.
Hautaona walevi wengi, watu wengi disorderly.
Watu hawatarushiana pombe.
Unaona watu wametulia. Unanielewa? And of course in such events they move in packs, if you understand what I'm saying.
Nakupata.
So pia they move in packs.
Birds of the same feathers. Ah, yeah.
Eh? And when people or things move in packs, it's very easy to identify the leader, the supporters and the people who are unajua ndio hiyo sasa.
Yeah. The supporters, the opposition, the malls.
Kuna mtu anaweza kupatia information juu ya mtu fulani hapo.
Vile kuko.
You know sometimes you get a lot of good information.
Yes.
Unaweza kwenda kuuliza mtu ni aje, naweza ule best yako anaweza akwambie unajua hata wali break up na chali yake jana.
So, yeah.
See, so uko na script.
However you use that information,
It's up to you. You can turn up as a doctor, as a specialist.
how are you supposed to react after you receive it? Say wow or say oh sorry or say ni mambo ya Mungu.
And unless you have the full details of, yes, you should not first of all look excited.
Hata kama inakuexcite.
You should have the full details. Probably is the chick who messed up the relationship ndio amewachwa.
Yeah.
Unaliona, ama labda ni huo jamaa, ama labda they came to an amicable
Conclusion
conclusion that this relationship needs to end.
does not work.
Unanielewa? Kuna mtu utaambiwa huyu ako na mtu lakini mtu wake hakuangi serious.
Serious, eh.
Yeah, get information on the ground.
Na upate details, eh.
Tafuta kiongozi.
Na ukikosa juu ni lazima upate kiongozi kwa hiyo park.
Nini? Nini? I'm telling you, when people move in packs, you need to be very careful how you approach issues. Yes. But it presents a very good field ya kupanga.
Yeah. Kazi pole pole.
Ya kupanga kazi pole pole, kuidentify.
So if you're not patient, you cannot succeed in that setup.
No, you not succeed. No. Usiende. Hiyo event huwezi enda ati na unafikiria utachota mtu immediately now.
Hizo si hapo.
I think ukimesha vizuri utaona demographic. Some of those people have been brought up well kidogo. They have some behaviors. Wako na two processes.
Si mtu anaamini ati
Hajali atalala wapi leo. Ah. Utapata hata mzazi anaweza mpick up after the event, ama mtu yao, ama they have arrangements.
Yes. Mzazi anajua ako hapo. Unajua zingine mtaani sana, your parent hata usiku ulizwe mtoto wako ako wapi saa hii.
Hajui.
Hajui jo.
Ni Mungu tu ameambia mahali yuko. Sasa hiyo
Mchunge.
mchunge tu afike nyumbani vizuri na ajijali kimaisha.
Lakini kuna miaka zinafikanga, si lazima uambie mzazi hata kama unaishi na yeye. Umwambie mam, niko hapa, niko hapa.
Uh-uh. No. If you're still living with your parent, your parent should know where you are. Let's not mix issues.
Na kama wewe sio mtoto.
Eh?
Na kama wewe si mtoto.
Wewe ni mtoto. You are still accountable. Mambo ya kuja kufungua mamilango, it doesn't matter.
You are over 18.
It doesn't matter. It doesn't matter. It doesn't matter.
Matter.
You know, kuna age inafika unajua by the way kudanganya mzazi mahali niko, it was of no value. Most of the times, the reason why we are lying to our parents where we are is because we would not want them to know the kind of company we are keeping and the kind of behaviors that we are engaging in the company that here we are with. Ni wale wasiwezi unge introduce kwa mzazi. Uko like no.
Mwambie huyu ni rafiki yangu. Akijua hata kama hata niuliza atakuwa na ngori.
That's why watu wengi they opted to anadanganya ako party lakini anasema tumeenda mahali fulani.
Kwa mkutano.
Mtoto Back in the days when I was very young, I used to have a girlfriend who I used to tell her parents that she's going to see her best friend who was also a girl. So I actually nicknamed myself the name of that girl that she would go and see every time.
So hata mkiongea unaweza jiita hiyo jina, utakuja kutembelea fulani fulani.
Namwambia, ningempigia nimwambie si leo unaingia kwa kina Esther. Ananiambia polite.
Leo naenda kwa kina Esther.
So
Kumbe mimi ndio Esther.
na akifika anapiga simu anasema hata tuko na Esther hapa, ako kwa bafu.
Amefika. Na ni ukweli.
Za hiyo Esther anangoja, ni mimi nangoja. So there are certain things that people do to, but when sometimes the nini hits the fan, unfortunately now that's when you want now to tell your parents all the stories.
Yeah. All the story, yeah.
Ati unajua mi mom venye nilikwambia naenda kwa kina Faith, so kuna huyu chalia sijui nani akasema tuende Naivasha.
Faith anakuanga chali.
Sasa ndio anaanza kujua Faith ni murio fulani anaitwa General, vile ni hatari sabakishi. So and the same for guys, because you see some of your behaviors, your bad behaviors, because you are not brought up with them, you picked them along somewhere.
Yeah. Yeah. Kweli.
Eh? If you use any substance, you did not go and buy the first time that substance. That's why you are very to tell you, waja kutembea na wakora.
Yeah. Nisikuone na fulani fulani
Na watu wako na tabia kama za mtu fulani fulani.
za huyu. Na unaambiwa na usikopi. In case ukitembea na yeye, lakini don't copy.
Unaona? Yes. You understand? So they had a reason. Na pia wewe utafika hapo, utakuwa unakasirika.
Ni kweli. Nikiona mtu fulani na mtu fulani.
Unajua nilikuja kujua kumbe mzazi angalia mtu ajue, "Ai, huyu ameenda kukulwa huyo." Ama hata venye umerudi, kwani wewe sasa utajua mtu akikulwa?
Aya, anaweza jua.
Akirudi asubuhi vile anakaa.
Juu kama ameenda party, unajua hiyo umeniambia mambo ya Blankets and Wine, nikajua is one of the parties. Unaweza ingia ukiwa msafi na bado utoke ukiwa clean. Viluku haija
Ndio. But if you know the behaviors of your kid, si ndio?
you will know.
Kama mtu alikuwa ameenda kutembelea rafiki yake, amerudi the next day amelala mchana mzima. Kwa nini alale? Na alalangi normally.
Na viatu zilifika zikikaa ni kama
Yes. Na simu yake haina charge, ama ameibiwa simu.
haina charge
Unamuuliza umeibiwa simu, anasema ati imegrabiwa pale Tom Mboya.
town.
Kumbe alilewa mahali akasahau. Even for guys, you see, when we start changing, and I think I understand our parents kidogo, wangeangalia wajue sasa umeanza juu mzae wako unapata vitu zingine pia alidu.
We. Akiwa kijana.
So anajua ka pattern.
Sasa mimi sasa kama mzae. Mimi sasa
Sasa we kama mzae, jamaa amerudi mtaani anakula alafu anacheka.
angalia mtu hivi.
Mama yake anakwambia our boy is very happy. Wewe unajua
Hakuna mambo ya happiness.
this is induced happiness.
Nitamuita nimwambie hebu kuja.
Umwambie nini?
Iko wapi?
Nini?
Yenye umebakisha.
Akuulize, what are you talking about, dad?
No, I will know what you have used.
No, sasa hiyo unakaanga fala. Unafikiria hizi vitu zinjafanya, unataka kuzusha. Na yeye hana evidence. Hakuna kitu utafanya.
Ni kama nitaingia kozi ya medicine. Mambo ya kutest vitu ni
Uko na tester, unamtoa damu haraka.
kuja tukaa hapa.
Amefungua ile kikitu hapa mkono. Ambia toa mshipa tu.
Wacha tutoe tuone.
So you see, that's why. Ati nadanganya mzazi naenda kwa kina Cliff kumtembelea. Who visits their friend very late at night to just go and visit them?
And relax.
Sasa hiyo wakikuuliza mbona msionane naye mchana, unamwambia si unajua. So it's the same thing. It's the same web.
We?
Itakuja tu mzee. Ile uongo. Kama unafikiria mtoto wako hatataka kupiga makata.
Atanipiga. Atanipiga. Sasa mimi hapo
Shida ni ati utakuwa na mezo na uwezi dueni probably.
Na technology labda ikikuwa advanced kidogo itupige chenga.
Nini? Sasa si ndio hiyo hapo.
Juu labda hiyo time sasa kama vile vitu zinaenda zitakuwa tofauti.
Si ndio hiyo sasa. Ujue sasa hiyo time hata inaweza kuwa jamaa aleta mtoto pale kejani na anampiga na mtoto anatoka ngware. Ama ni daughter ameleta.
Na umezei.
Umezea ama unamezea?
My dad is old school, you know.
Yeah. Ndio hizo.
He's old.
He doesn't understand these things. But mom says she's gonna talk to him. Watoto wanajuaga ukileta vurugu, mama anatuliza naambia muelewe baba yenu amezeeka sasa. Anaona vitu kitofauti. Uko helpless mbaya mzee. Ni possible.
He still says jambo.
Yeah. Na we ukiona marafiki wa mtu unamuuliza wewe unaitwa nani? Baba yako anaitwa nani? Unafanyanga nini? Ati huko shule unafanya kozi gani? Kwenyu ni wapi?
He asks so much.
Yeah. So hata unapata mtoi wako ameprepare mtoi. Yo, my dad gonna ask a couple of questions. Just be easy. He's gonna ask you this, this, this. Just have the right answers.
Na sasa jo wakishikana kama mtoi anaweza, mama anaweza tetea mtoi, na labda venye tulianza marriage na mama nilikuwa namdanganya sana.
Na anajua.
Na
Sasa anasema waja udanganywe.
sasa ni hapa
Ukazigie. Sema malipo ni hapa hapa. Siku hizi
hatuwezi zeeka na mama kama si rafiki yangu. Lazima anikave.
ukipatiwa tu mahali uongee function zote, unasema na lazima tuongeleshe watoto wa siku hizi. Because it's very personal. Unaona,
Nataka niambie wazazi mko hapa.
muangalie watoto wenyu. Kama uko na watoto kwa nyumba, uone stima yako inaisha sana. Na uko na msichana, unasikia kwa room yake ni kama kuna kamashini kana ngurumo. Chunguza mtoto yako. Tutakuwa na ma challenges no mabuda.
Unafanya wazazi sasa ndio wanaamka midnight kusikiza
Kusikiza. Sikia tu zzz.
shangarada.
Wamboi unanyoa?
Kwani mnamblendia vitu huko?
Nini? Kijana na yeye, nyinyi mlizoea kupiga mamoshi. Sasa hiyo time labda hata itakuwa ni wild edibles itakuwa imefika level nyingine.
Ya perfume.
Anapiga tu unaona maulimi sijui anafanyaje mzee. Hauelewi za hiyo mzee.
Bangi ya siku hizi hauwezi ukajua.
Wanaikula kama biscuit. Eko tonda watu wengine wanameza wanapata nguvu.
Yeah.
Mtu anaweza dance mpaka kesho kutwa.
Yeah.
Wazazi lazima tujichunge. So it's gonna be crazy bro. Kijana wako hajaileta msichana mtaani.
Amemleta.
Na umefika ile age unasikia, unajua unapatanga mzae ni kama anafeel anataka kuitwa babu. Lakini babu ain't coming. Watu hiyo wameamua uitwi babu.
Kwa sababu watoto hawataki uitwe babu.
Kijana wako mzee amepata kitu fulani ya Japan mzee. Hataki human form. Ako na mambo anajibebea kwa pocket.
Na keja yake iko na mlango ingine ingine. So haukuona Samantha akiingia.
Samantha ako huko mzee. Power mzee pale tokens. Umekuwa mzee mtiaje mpaka unaenda pale inaitwaje ile kitu?
Ile ya kuangusha.
Ile inaitwa ile main switch.
Meter box.
After 9 am unafunga stima.
Lights go off. Ni kama na huko mbali mbali huko kwa mahoteli. Ndio lights go off at 11.
Yes, ndio hiyo sasa.
We.
So lazima tujiprepare. Vile ulisumbua wazazi, a time is coming.
Hapa usiseme hivyo.
No, I'm just
Wengine wetu haikuwa kupenda.
ilikuwa ni hata wewe mtoto wako atakuwa anapenda master. Umekaa pale umemeza tundawa, unaona mzee fulani ameingia anasema, kijana wako itabidi umuongeleshe sababu anaharibu kijana wangu.
Kwa nini? Ha? Anamharibu wapi?
Are you aware kama hawajaienda class for the last 2 weeks.
Na si nimelipa school fees juzi.
School fees umelipa, lakini unajua wanakuanga wapi? Sasa unaambia mzee twende hiyo Roysambu.
Hawakui shule. Unakuja jo,
Unagurumishaga gari.
unapata Lumumba jo, ile ni highway already sasa hata ukumbuki.
Watu wanatokea huko tumepotea kidogo. Unajua sisi tulikuwa tunajua hapa Shobor.
Hapa hii Kamiti Road.
Sasa kumebadilika. Mtoto saa hiyo mkitoka pale mtaani utapata kuna labda kuna mtoto sasa mdogo ako huko mtaa. Amesikia venye mumepanga na mnatoka. Amechukua simu amepigia ule amemwambia akina mzae wanaingia Roysambu.
Amemwambia Na ni wabaya.
Na kuna sasa ukikuja si umesema nataka nifike hapo nimupigie simu nikiwa hapo nje ya shule nimwambie where are you, toka kwa darasa.
They are not coming in peace. Surprise. Toka kwa darasa.
Mzee unafika pale kwa geti ya usiku unampigia mzee anachomoka na books. Shapata intel. Unaanza kuambia ule mzee mwingine mimi ujinga ndio usiniletee. Na mnakosana na huo mzee.
Juu amekupanga.
Juu anaona ni kama amekupa. Wakati itafika kirudisho kitakuja.
No, no. Acha lazima uombe madhe msamaha.
Wale wa, you know, me, you know, my parents when they I switch off my phone like for 1 week, unawapiga blackmail. Pia wewe utakuwa unapigwa.
Una block madhe hapo pia wewe utablokiwa.
Mko tu pale mpaka mumeita pastor aombe mtoto wenu.
Hizo ni mashetani.
He's just blocking you guys. Don't pray for nothing.
We unblock the spirit of love in this family.
Ndio hiyo. Venye tu ulifanya, umpelekwa kampo, umeitwa IT, ukasoma 2 years, ukarudi mtaani ukasema ujisikii na IT, unataka kufanya nini?
Catering.
Catering.
Ama inaitwa hospitality.
Ukawekewa catering ikakubo. Ukasema unataka kufanya inaitwaje air travel, ikakubo.
Kidogo kidogo ukaingia cinematography.
Ndio hivyo na ukaacha masomo. Ukasema it's all about hustling.
Ukasema ni kamera tu unataka.
Yes, ukanunuliwa. Mzee wakakosana na mama juu mpaka mama ilibidi auze kitu fulani juu ulikuwa umesema sinunui kamera kwa hii nyumba. Same way.
Mwambia si wewe dadi ulikuwa actor. Nataka kamera.
Kwanza hii generation, you will have a lot of problems telling your kids, eh? Education is important. Okay, we're asking dad, are you sure about what you say?
Hebu watu watafute results zao mapema.
No, I'm saying it's the same thing, the same challenges.
Because you see, if you are a parent and you show your kids you had an A in school, at least they will have some moral to listen.
Yes, or even if you did not pass, you did something to educate yourself on something.
Yeah. Prove to them that you understand education.
Sasa umekuja pale unajaribu kuambia mtoi kwanza wa hiyo generation. Unajua sasa itakuwa Gen Z, hiyo itakuwa Gen nyingine. Sijui ni alphabet gani watapewa hiyo sasa.
Ama wataanza A tena.
Sasa hao unamwambia yo, unamwambia unajua ile kitu unaweza kuajia tu ni masomo.
Ni masomo.
Anakuambia wewe hukuwajua masomo. Ama wewe ulikuwa unasomeshwa ukakataa.
Sasa utaniachia aje?
So mtoi unless mtoi akwambia I don't want to be like you.
Kitu ulikataa.
Let me be serious with my studies. So I feel it's important that we reflect on some of those things, especially for the upcoming generation.
Kweli.
Juu zitafanyika.
Tutayatengeneza mahali tunafaa tutengeneze. Mapema.
Ni hivyo hivyo.
Kama ni kudanganya mama, tunaacha mapema. Ndio watoto wasikuwe na supporter wakinidanganya.
Unakuja, unaamka, wazee wanaamkanga usiku. Unauliza mama, eh?
Amerudi.
Waithera alisema atarudi saa ngapi? Mama anachukua simu anapigia Waithera, hachukui, text kidogo. Mom, I will not be coming. I'm safe. I'm sleeping at Liz.
Cliffs. Lizzies. We?
Sasa na mama anaona akikwambia hivyo utajemuka.
Wamechelewa, wamekosa gari.
Sasa mama anakupa asubuhi wakiingia umefura, tiuongei na mtu yote.
Watakuwa sawa. Uonge.
Look like a clown.
Now you're very mad and people should know that you eh?
Unatembea huko. By the way, ilikuwa rahisi sana kujua kama mzee amekula moto.
Ni kumwangalia tu.
Mtajua utamuona ndo huyo.
Hata kuna lap na kuna kazi anaweza anza kufanya.
Mjue amejaa.
Unajua hizo ni kazi na hizo kazi hataki kusaidiwa, anajifanyia.
Anaonyesha vile nyinyi uso.
Hata nguo na anataka kuoga aende, ambii mama.
Anajichukulia.
Akipigia pasi amejam. He can do stuff for himself. So a time is coming.
Lazima nikuwe na nyumba ingine.
Tujitayarishe.
Siwezi kaa nyumba moja hiyo design na watu.
Watu wamekukasirisha hivyo.
Hapana, siwezi jaribu.
Na hawajali.
Na ni wao wengi.
Na hawezi enda mahali. Hata ukaambia watoke wanaweza enda police station.
Sasa usifanye makosa juu usiwezi.
Sasa umekasirika, labda umepiga mmoja, kesho yake unaona anko zake pande ya mama na wazee wengine wamekuja kwako, wanasema watoto hawafai kupigwa.
Kwanza wa siku hizi wanaongeleshwa tu.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Siku hizi.
Unamuongelesha, tunaelewana, sababu sio kama ile wakati yetu. Sasa unamuongelesha,
Sasa umeambiwa una deal na vitu old school.
uko ushakuwa Supreme Court wanasema wewe unaoperate na vitu kizamani.
Umeconfirm. Kianalog.
Ambiwa watoto lazima waende out nini mbora nini na nini na nini.
Unajua hata ile masomo wanasoma saa hii ni tofauti sana.
Si kama ile. We mzee, saa hiyo je, uliangalia kijana ule unalingia akiwa mavela na watu wanakuambia ati ni kuongeleshwa. Mtoto wako ushaona anakaa kwa simu 2 hours.
Hata adishi ama kwa zile ma pad za nini.
Siku moja tu ukiwa kwa choo umesikia Subaru imekuja drrrr, imesimama, amechomoka na ameenda.
Hajasema ameenda wapi.
Kwa nini aseme? Wewe si uliambiwa watoto ni kuongeleshwa? Na akiwa mahali anakuambia, "Dad, please send me some money." Sasa hapo uko mzee, uko catch 22. Usipotuma atapewa pesa. Na unajua mtu akipewa pesa zile vitu anaitisha.
Ayayayayaya. Atalipia. Hauwezi pewa bure.
Oh, unatuma hiyo bob 5, unatuma mzee kama umekula nare mbaya.
Akipewa pesa na mtu atamuita daddy. Na mimi ndio daddy.
Wewe utabaki kuwa father. My father.
Who art at home.
So ni mambo ya mchanganyiko maalum. Maisha iko na mambo mingi.
Kweli.
Kwa hivyo tujichunge.
Na ukiitishwa ni poa unakuwa in that position ya ku give. Sasa tena kama hauko, you have no say sana.
Nini?
Kama hauko in that position kupatiana hiyo kitu anahitaji.
No necessary. Bado unaweza kuwa na say. Uzazi si maziwa. Uzazi ni from the on start. Wenye ulianza nao mtoi. Ikionyeshana ni maziwa itakuwa ni maziwa. Ni wewe kujipanga.
Sasa utaanza kuonyesha ni maziwa akiwa mbigi ama akiwa mdogo.
Allowances. No, allowances. You see, it's how you start. Because even at that age, you'll know your kid is responsible. You can give them an allowance.
Yeah.
Kama wanaenda kufanya kitu, na sasa hapo ndio unaonanga wazazi kuna mahali wanafika wanajua Mungu pia sana. Ndio sasa imefika mahali ni Mungu tu anaweza operate.
Oh, yeah. Unamwachia Mungu.
Umejaribu kumuongelesha jamaa anakucheza kama old record.
Guy.
Sasa imefika mahali anakutreat kama kale kamama kanapatanga muziki ikicheza kanapasua hiyo LP.
Hiyo.
You're like, I know this story.
Ama ile ya kutoa headphone hivi.
Ndio hivyo sasa. Ama sasa pia watoto wanakumezea, wanajua kazi ni kukusikiza.
Oh, kukusikiza tu.
So wanakuja wanakufanyia hiyo kitu, yes dad, yes dad. Yeah.
Hiyo sasa ndio dangerous. Na hawafanyi kitu yenye unawaambia.
Alafu wanatulia.
Wanatulia.
Wewe si unapenda kusikizwa. Ndio unapiganga kelele ukisema hii kwa nyumba watu hawanisikizi. So then they decide, let us listen to the old man.
Let us listen to dad.
Yeah, if it makes him happy.
We.
So ile kitu tunaambiwa relationships kuanzia mapema nini nini.
Mapema, yes.
Juu pia zile vitu umefanya watoto wako zitakuwa advanced. Venye umesema kuna AI nini nini. There will be all manners of intelligence.
Yeah.
Yeah, so anza ka technology kakitokea mzee, acquaint yourself with it.
Acquaint yourself, yeah.
Ingia Google. Elewa. Yeah.
Elon Musk akiongea nini nini, understand things.
Yes. Si ndio? Naonanga hata nikifika hiyo miaka nitachukua one needy student nimlipie IT mahali.
Yeah.
And then yeye ananichanua vitu zikitokea. Lazima ananiambia kuna kaapp sasa watu wanaitana na kaapp fulani. Mwambia si Kenya, oh, WhatsApp no.
Si kenye umezoea.
Unajua WhatsApp itakuwa kama Yahoo.
Wa? Ati kutuma hivi ka location ni si kitu.
Sasa wanavutana na njia ingine, hata labda itakuwa simu. So unaona, so lazima you must
Ina advance, inaenda iki advance. Stay up to date.
yes.
Update yourself.
And also just know that if you are doing a lot of bad things to your parents, slow down.
Yeah.
Yes, slow down, slow down, because you'll also be challenged one day.
Slow down, yeah.
Na sasa wewe utakuwa na jam sana kuliko mzazi amechanuka.
Kwa nini? Juu we unakasirika juu ya reason mbili.
Wewe umechanuka sana, so unajua mambo ya town. You know what goes on into parties.
Yeah.
You know what happens in Airbnbs.
Aye, so afadhali kama hujui.
You know what happens when people go for road trips.
Yeah.
You know all those. You know how people take drugs, nini wanafanya vitu zote.
Behaves, yeah. So the more you know, the more at risk you are.
The more at risk and the more angry I will become when people are managing.
And you can clearly see they are managing you.
Yes. So I think the best thing is actually, sasa itafika mahali unakaa na kijana unamwambia sasa,
Yeah. Iko hivi.
moshi ikipita si lazima upige. Na kama lazima upige, piga tu puff mbili, upeane isonge.
Usimwambie ati asikae na watu wanapiga moshi. Juu wako.
Atakaa nao ni wengi. So ambia tundawa tukikuja wajana na tundawa.
Juu ni wewe tutaharibu.
Ni wewe tutaharibu. Ikikuja ni mambo ya sex. Jichunge. Hiyo time kutakuwa, unajua kama sasa hivi mmefanya threesome, maoji, manini, hizo ni vitu za kawaida huko mtaani. So hiyo time itakuwa ni nini? Ama unadhani wazazi huku wakajua ati kijana yake alikuwa na watu wawili ndethe kwa bed? Mama hata anaweza uza shamba apelekee pastor. Tolewe hizo daimono.
Mtoto aombewe.
Ama mtoto wake
But does sex evolve?
msichana alikuwa na watu watatu.
Jo, na astuki.
Na ashtuki. Anasema si sabuni. So
Does sex evolve?
yes, it does, bro. I think so. I'm just saying we have to look for a way. Parenting, I don't know, and counseling na hizo vitu.
Yeah. Na ukuwe tu mtu mzuri for now.
Yeah. Yeah, and also expect anything. Kijana wako anaweza toka hivi nyumbani, arudi amechorwa mwili yote. Ako na nyoka hii pande, elephant, lion iko kwa kifua, hapo kwa matako ako na nyani, bunduki.
Umuulize. Bunduki. Wanachorwa.
Mdomo ako na silver tatu ziko ndani ya ulimi yake, mapua amepiga na masikio. Na anakuambia, "Dad, that is making me feel good about myself."
Mza Kenywa, bunduki ni ya nini umechora kwa
Matako.
Why, mbona umechora bunduki?
Kiss my ass, my G. So, kwa nini umechorwa?
Kwa nini umechorwa?
Hizi vitu unajua unaanza kumitishia ati akizeeka ati bunduki itaanza kukaa kama mkate. Aogopi jo.
Ni nani kwa hii familia anakaa hii Simba?
Mtoto wako dem amekuja, amerudi mzee, mkono yote imepigwa Francis na love signs. Francis ndio the flowering agent.
We?
Yeye ndio ametoa maua. Love of the life. Ni mambo ya town.
Kweli.
Utafanya nini? So hizi vitu unaona baadaye. Hizi vitu unasema mimi mzae hawezi niambia kitu, mother hawezi niambia kitu.
It'll be the same thing.
Useme hivyo.
Yeah. Yeah.
Wanaweza kuambia
And that's why unaonanga wazazi siku hizi wanaweza patana hawaongei mambo ya watoto wao.
juu kila watoto waliamua kuishi venye wanataka.
Oh. Eh?
Watoto waliamua waishi venye wanataka.
Mtu anaulizwa, "Hey, how is your kids?" Hawajaona for like 2 months.
Yeah, you know nowadays they are doing their own things.
Ukishasikia hivyo own things, mzazi amewachia Mungu.
What?
Kijana amedrop first year, akamwambia, "Yeah, paps, man, I want to start a business.
Yeah.
Me and my friend, we've come with this idea.
Yeah.
Yeah, so we want to create a place where guys, when they want to book,
This school ain't working anymore.
Yeah, you know that. Yeah, read Mark Zuckerberg, Elon Musk.
He dropped out.
Yeah, Richard Branson, the one you keep quoting in your sayings.
Dad, you finish school and you're poor.
Yeah. Check out Richard Branson. He's even writing books you're reading." Sasa lazima so just be prepared, eh?
Yeah.
And expect anything. Hmm?
And have the right knowledge to the right ni kuomba tu Mungu by the way akupe grace ya kuhandle vitu kama hizo. You know, for you to correct something, you don't have to be unaomba tu Mungu akukuweke tu kwa hiyo position ya your voice can be listened to and your advice can be heard by people who look up to you.
Kijana wako anarudi. Yeah, it will happen. Kijana anaenda anarudi anakuambia amerealize he is no longer a man.
Yeye mwenyewe.
He identifies as a person who has a vagina. And there is nothing, anasema tu yeye ni vagina. But yeye ni msichana. So what happens?
Ama hata kitu ingine
Yes, ama anasema hata anataka sasa hata hataki kuwa he or she, anataka tu kuwa human being.
atawa kuwa any kuwa even, yeah.
You want to identify just as a human being. So yeah.
Na kuonyesha kama mnyama anapenda. Gaidi nini?
Msichana anaanza kuwa anarudi akiwa boy sasa. Na anakulepea anakuambia, "This is my girlfriend. Yeah, we love each other, planning to get married in a few."
Unajua niliona Wambui akinitisha.
Ndio hiyo. Anavaa makofia, anakaa kama kijana. So there will be a lot of things that will be happening, eh? People will be identified differently. And dunia ndio hiyo. Kama cartoon pale siku hizi wakiona in our set.
Manze.
So ndio nasema kibarua kiko.
Na sisi hatuwezi, lakini hizo vitu kwani zinakuanga noma aje?
Kwa nini?
Si hatuwezi create kitu inaweza tuunde katuni zetu.
Ndio wenye zinawaambia wafuatwa straight.
Za hoja. Katuni za hoja. Katuni ziko na zile vitu ziko shags. We localize the cartoon.
Waone hizo with our situations.
Venye kuko.
That's a brilliant idea, by the way. So mambo ni mingi na watu sasa dunia tena imeongezeka, iko na rights mingi sana.
Yeah.
Okay? Rights ziko katiba inasema vitu mingi globally and locally.
Ziko mingi. Yeah.
So whatever you are doing, always also know that you'll also be old sometimes and you'll face similar challenges.
Yeah. And it will be normal, so usijam. Ni mahali dunia. By the way, kuna wazai wanakuwaga wamekubali.
Sasa unajua hiyo time ni wewe utakuwa mwankules. Ulikuwa unapiga mafosa ni nini maoji, sasa umeitwa kuongelesha kijana wa mtu, utamwambia nini?
Najua hii mambo.
Si ati imeanza zai.
Wakati wetu hata ilikuwa ni mzuri, ugonjwa ilikuwa moja tu ile serious. Saa hii kuna kadhaa serious.
Magonjwa ni mingi. So those challenges will be there. Ni mambo ya tayari. Trace FM fast with the hit. Tuko ndani ya Battle Cliff the Cliff Jam ule mse. Ati hiyo ngoma inasemaje, master?
Adi ya ex. Utakufa ama utamrudia ex wako?
I think nikiangalia acha niangalie kwa hiyo list.
Kwani how fast are you reading that?
Kuna wenye nitasema
Umeisoma na speed inakaa aje so that we know the length, you know?
the database.
Yeah.
Unajua sasa kuna AI.
Imerun hiyo file haraka sana.
Umefilter.
Kuna ka parameter nimeweka ikaweka watu wengine kando.
The names, if your name starts with F.
Ndio hivyo sasa. Kuna watu tu nitasema nipigeni marisasi. Inshallah. Nitajiambia rest in peace myself.
You will discuss the quickest ways of executing you.
Yes, let's discuss any medical or is it?
Yenye utasikia uchungu. Mimi nitasema ni ndungwe. Ndio nilale nisiamuke.
Uende ukiendaga unaambia zimeni kama mashini. Uko ICU unaambiwa tuzime kama mashini ama mrudiane na fulani, usema kazimeni. Zima hiyo kitu.
Right now.
Right now. Itoe, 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 itoe. Kuna no, there are people, there are of course others will say awaja tuishi.
Kwa nini?
Huyo mtu ni ujinga tu, alikuwa imemwingia hiyo wakati, ni mtu mzuri, lakini alipitwa na wakati.
Yes. Yeah. Lakini wengine na hiyo noma inakujenga wapi ndio ukuje kuamua sasa utaita mtu dear ex? Ni ati ni mumeacha kusikizana ama mumeacha kushare katiba?
Unajua hiyo jina hiyo ex, For me, I actually it sounds very bad because yes, ama former president, former prime minister, former vice president.
Ni opposition. Tuanze kuita former. Former governor.
Bora ile title ya His Excellency remains. Or sasa Her Excellency. Unasema huyu alikuwa kiongozi between 2005 to 2008.
Yeah. Yeah.
Alitupeleka vizuri lakini akapata kazi ingine mali. Got a promotion. Yeah?
Yeah.
Ama akaenda kufungua biashara.
Na akimanage kukaa.
Unajua kuna mtu anaweza acha kazi aende entrepreneurship. Ati akifanya nini?
Na akimanage nimeshika hiyo point ya entrepreneurship. Nailenga sana. Naweza ona hapa hakuna faida.
Njoo hiyo pesa natengeneza, naweza tengeneza nikifanya siku mbili kwa wiki. Badala ya kufanya kazi mpaka Saturdays. You can decide.
Greener pastures.
Ndio hiyo sasa. Tunasema nini mambo ya my ex? Anasianga, yani ex for me sounds ni kama hizi duka za ex UK, vitu.
Yeah. X ni kitu imetumika yani.
Ex Japan.
Unajua ukiwa ex there is proof that you had a previous owner.
Na nimesikia venye gari zinafanyiwa Mombasa wapi mahali pengine. Unapata ilikuwa imeenda 450,000 kilometers, but in Japan
Nini mileage?
ikikuja pale odometer inapigwa ka kitu mzee, inarudi 75,000 kilometers.
Inapigangwa?
Nimesikia pia humans iko ukarabati wa odometer imetokea.
Hapana. Sisi tunaangalianga tire. Unaniwekea hapo 75,000 kilometers, hii mguu si ya 75,000. Otherwise mbona imeisha hivyo?
Na kama mguu imewekwa mpya
Sasa hapo wakiniwekea mpya ndio watanipiga chenga.
siku hizi iko mpaka tundawa mzee. Unasema wacha tufanyie clip ikiwe ndogo. Afurahie leo mzee aseme hii haijaipigwa. Haipigagwi sana. Anyway, ni mambo ya town na ni mingi, si ndio? So talking about those, leo kwa mitandao nimeona watu sijui nini, sijui kuna mtu alikuwa ameolewa na mzungu sijui nini, mambo mingi watu wanasema. And watu wengi hata watu unaona wanaandika ujinga. Unaweza pata mtu anaandika ujinga na labda relationship yake the farthest ishaienda, labda hata mzazi wake hajaiona mtu wake hata mmoja. Unashindanga kwenye umesema ati watu wameharibika. Your relationship has never even come close to a ruracio or come close to your parents knowing who you are sleeping with.
Siku hizi. Yeah. Kuhanda ithegi.
First of all, you pretend that you don't sleep with anyone.
We.
Yet you are a very generous person.
And you have joined church.
Yes. Na kuna mahali umejificha na kazi na kanisa. Lakini wewe kindness unasema is next to godliness. Yeah?
Wote wana, kwani relationship inafaa ifike how far? Ndio ijue ilikuwa strong.
Don't you see a lot of people saying a lot of stories, eh? You don't know.
Yeah, you don't know.
Because unless you've ever been in a serious relationship which you had objectives, that's only when you can probably relate.
Yeah, that's only you have the moral authority.
No, you don't even have the moral authority. Eh? Because nobody can judge.
Yeah, hatuwezi.
Because the world has shown us you can have a successful one People are praising it. Then after a couple of years, it goes down.
Yeah.
You can stay even until 50 years. After celebrating your 50 years marriage anniversary, wedding anniversary, in the 51th muamue mtaki huyo mtu hata kukaa na yeye.
Yeah.
Inaweza kuwa ni 2 years, 1 year, 6 months.
Hata miezi.
Kama wewe relationship zako zote zimelast sana ni za 3 months.
Ay.
Why are you judging another person for deciding to quit 3 months ukienda sana? Na za hiyo
Relationship 3 months kwani ni detox?
nika probation. Unasema ukiwa intern hapo ulipata mahali unaajiriwa permanent ukachomoka haraka.
Ukachomoka.
So as people are having that discussion, yeah, watu wengi wanarusha mawe hapo, wengi wanaishi kwa tunyumba twa glass mbaya.
Ay. Yeah.
Yeah. Because relationships with people, yeah, because they are highly opinionated.
Na sijui kwa nini hao ndio watu wanapenda kurusha mawe sana.
Ask them what shows a relationship you have maintained.
Yes. Or you yourself.
Leave alone your sexual or personal one, even work or something.
Yeah.
Show us one you have maintained.
None.
Friendship hauna. Every year you are changing friends in the name of dropping toxic people. You are the toxic one, my friend. Ushaanza kupost zile vitu. Your day ones can become days none.
Did none, yeah.
Sasa unasema it doesn't matter how long you've known a person. It's not about how long, which is true, but some of them ni wewe uko na ujinga.
Yeah. Ati God will not bring anyone in your life for the wrong reasons.
For an eagle to fly, it has to shed somewhat it feather.
To shed all its, yeah.
Umenyoa mpaka fudhi mzee. Ati ni wait.
Ati una shed. Ati ndio reset.
So mambo ni mingi.
Na ikinyolewa ni kweli inakaanga mpya. Ego ikimea ni mpya. Inakaanga mtoi. Very energetic.
Wacha nisiingie kwa hiyo barabara unataka tuingie.
Emphasize.
Lakini watu waache kuongea mambo mingi. And I think also a lesson ati pia mtu akifanya kitu, I think the lesson on the other side, jiwekee mambo.
Kweli. Yeah, kweli.
I think it's good to celebrate when it is working, if you must celebrate.
Including school.
Eh?
Including school. You celebrate when it has worked.
Yes. Don't throw parties when your kid is performing well in class 5. No, spare the parties.
Yeah, calm down.
Tulia kidogo. Wacha amalize college na then you can throw the mother of all parties.
Una imagine jo kwanza na hii generation ya saa hii. Mtu yeye kue akiwa myang nini mapati ni kila term. Juu yeye upass nini.
But everyone was bright, have you noted? Everyone in our generation was very bright when they were kids.
When they were kids.
Ni nani huku ulikuwa unaenda get together, kila mtu kwa number 1 chuo yao.
Mtu kweli.
Sasa hii pataneni.
Alafu mnaambiwa nyinyi mjue mnashindananga. Kwa hivyo wewe utie bidii na wewe utie bidii.
Na mnaongea.
Na
Mnasaidiana mambo ya shule.
mnaingia kampo.
Mkishaingia college, wewe upelekee kazini yako mandem na yeye akulete majali. Ni hivyo.
We.
So ni kusema tu tunasema mambo ya relationship, as people analyze it, unless you have done one successfully, and there is nobody who has ever done one successfully.
What about the marriage counselors?
Which one?
The marriage counselors.
How many are married? That's why they cancel you. They know where the problem is. Since you've chosen that path, let's tell you what to avoid.
That is the work of a marriage counselor.
Your pastor sometimes cannot advise you about marriage. Is he sustaining his? First of all, yeye na mama ujue wakomboka. So hakuna siku watatokea kanisani wakikaa wamekosana.
Kama wamekosana hawawezi.
No, utaharibu muodhi.
Kweli.
Sadaka kidogo.
Washiriki watatubeba aje?
Na hiyo ni mambo unajua ni sisi nasaidia.
And business is business.
Yes, that's why the pastor's wife will always be happy.
Hata we mkiweka kitu pale mnafanya, lazima mkuwe happy.
Juu pia pale kwa billboard mkiingia, ile picha inakuanga pale, you cannot behave otherwise.
Ah, Mr. and Mrs. Jemule mzee. The Wisdom Church. Hatari. Ndio hiyo sasa.
Mmekashikaribiana hivi.
We are an example. Which example?
Yeah.
Those people are not necessarily examples. And people should stop copying some of those models.
Zingine ni vipindi rejo.
There are those with successful relationship, but some of them don't have even success in their marriage. Na wao kuwa na shida hapo mnakimbia tu huo jamaa waambie.
Awambie vile mtadu.
Anaangalia mama anaona ni kukula ukuli mama poa.
Na mnaomba.
Ataanza na anamuomba.
Na anamuomba.
Sasa hizo ni mambo zinafanyika. So you need to be very careful who you are getting a marriage advice from and that counseling from.
Na wewe anakuambia uombe mama afurahie, na ni ukweli mama anafurahia.
Ndio. Yeye labda unashinanga vita lakini lazima wafiche.
Juu ya nini? Juu ya front nini nini?
Pastor anakuambia usikulane nje na yeye upiga mafloko mbaya. Eh? Una check. So you need to be very careful. Some of them are narcissists even in their homes. Wengine ukiwapata manyumbani kwao sasa wakiwa na true identity. Go talk to their relatives. You'll understand what kind of individuals some of those pastors are. Okay?
Wanaweza kuwa ni wangori mbaya.
Yes. Na mbona watu wengi wajuangi watu wakina pastor? Na pastor anajua watu wenye wetu. Anajua watu wenye wenyu, watu wote.
Watu wote.
Wenyu wote anawajua.
Lakini wewe hujui watu wao.
Mpaka wale wako America, wapi, kila mtu.
Lakini wewe watu wao wajui.
How many relatives of your pastor do you know? Go, sir, let do know them. You'll also get to know what kind of a person that is in their home.
Yeah.
Huyo mama mwenye anawambia pale ati venye mambo ya mapenzi, jua watu wao. Yeye ana treat watu wao aje.
Watu wao aje, yeah.
Because you cannot claim you are treating a lot of people very well in the church and where yet nyumbani kwenyu wewe.
You are people. So you need to start at home.
Yes. Yes, and that's why most of the times, how many times have you seen them parading their relatives in church?
Very rarely.
Eh?
Labda alikuwa ametoka majuu.
Why? Yes.
Wanao wa majuu I think wanakuanga.
Have you ever asked why? Because a family member can come and talk to one member and tell them the truth about some of those individuals. And we're not saying that they are bad people. But some of them, if you want to go to their relatives, enda kwa wazazi wao, tafuta mandugu zao, madada zao, tafuta, yes, tafuta watoto wao wengine.
Ama mali aligrowia. Nuza yeye ni aje?
You are taking them to pray, eh? Your kids.
To pray for your kids.
Waache sijui madawa na kukunywa. Watoto wao wako mahali wanakunywa mbaya. Hiyo maziwa yenyu mnatoa sadaka Na hao waombei watoto wao.
Hiyo pocket money hiyo.
So you need to be careful. Who are you choosing to advise you some of the things?
To advise you these things.
And it also si kanisa tu, hata mtaani, hata wapi.
Kweli.
Huo mzee anakuja kuambia inafaa kufanyika hivi, inafaa kuja huyu mzee ako na prototype. Is he tried and tested?
Ama ananiambia with what grounds?
So ndio akuje akwambie nilifanya blunder fulani ndio nakushow. That sounds better. But don't try to advise me about how these people are treated. Yet you don't have a very good case study of how to treat them.
Yeah. About, yeah.
They are not testimonials of how you have treated people well somewhere.
Yeah, at least show us your previous clients.
Yes. And let's talk to them and know what kind of person you are.
Testimonials. Yeah.
Yeah.
You know,
You need to do a due diligence, eh? Ya hiyo watu unapatia authority sana kwa maisha yako.
Juu saa ingine unajua pia inaweza kuwa ni arifa nakwambia, hey, kama mamako na ingori, we fanya hii, fanya hivi.
Muhimu sana. Based on what?
Si yeye, his successful marriage.
Eh? No. Hiyo kwanza ni blunder mzee. Watu wanadanganyana sana hapa sana tena mtaani. Because what works for you is not what works for me. Style ni tofauti. Leadership is different. Yes. So probably you can share with a friend, but they should give you an independent. Si ati mimi wangu najua nilimwambiaga hivi.
Kuna kitu kama hiyo.
Nikamwambia sikiza, hii nyumba ni ya nani?
Ni yangu.
Si ndio? Hapa nani ununua chakula?
Kwani nani alikuwa bai?
Si ndio? So usiwahi niuliza ile masaa nakuja hapa.
Nimetoka wapi?
Umesikia? Na kutoka hiyo siku hatunanga shida. Somebody advises you like a fool, you go and try and execute that. Probably that's not
How you communicate with your
how you communicate. Unaenda unaona mtu wako anaona umechizi kidogo. Aja ukunywangi. Ni nini tena hizi mavitu gani umekula?
Ubongangi hata hivi.
Hiyo siku umeenda na machizo mpaka umerehearse. Ni ile hutaki kusahau, umepanga, hutaki distraction.
We.
Unataka ukifika kwa nyumba useme hebu tuongee, hebu kaa chini hapa tu.
Kaa chini hapa tuongee.
Umepanga juu hutaki ati usahau zile vitu umepanga kwa vichwa.
Vitu umepanga na venye utazifuatanisha.
Ni point ni point. Wacha nimalize, usiseme kitu. Unataka upige set yako hatari.
Point after point. Unapiga inaharibu.
Sometimes hiyo ina kwanza inakanga ni performance na unakaa wiri mbaya. So ni hivyo tu, we need to be very very careful.
Careful. Na tusijaji.
Ni mambo ya down, ni life yenye iko.
Mambo ya town ni ngumu.
Wacha kujaji jaji watu na wewe you have no case study of success in being in one.
Yeah.
Yet you have very high opinion on why people should stay or not stay in relationships.
Together.
No, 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 no. You are a novice and advising professionals.
Yeah.
Kama mtu amefanya 100 surgeries akafail kwa 10, wewe hujai operate hata kuku kuchinja, please stop speaking.
Hata kweli.
Eh? Si ni ukweli?
Kweli.
Eh. Trace FM fast with the hit. Tuko ndani ya BARTALK Cliff the Cliff Jemo ule msee. Kuna kitu uliniambia ni kama umeona kwa zinaitwaje maripoti za meme. Zilikuwa zinasema nini?
Wanasema ati hii generation jo, badala isikize wazee inalala na wao. Ama wanasema ni sawa kulala nao ukiwasikiza.
Yeah? I think it's in just diversification and advice is also being offered and differently.
Vijana kwa wamama.
Because you can imagine when you come to advice and then you advised and then you still come. I think sasa hiyo ndio watu wameona afadhali hiyo.
Hiyo inaitwa
Because unapatana na mtu anakuambia mimi vijana wadogo by the way walinemea, but hakuna kitu ya kuongea nao. I'm like, oh, unataka mzee juu ako na mastori mingi.
You can be advised.
Na mzee ameona vitu mingi kwa
Badala ya kusema I can be advised, unasema you can be advised.
Na pia unajua pia, lakini pia hawa nini watu waheshimu wazee. Kuna see, sometimes I see videos mzee anaonga pale, kuna mtu ameweka video ya TikTok anataka kudance nini, na pia unaona, na pia yani watu waache kupatia wazee kazi sana kwa Airbnbs, sababu unapata mzee amekunja kurelax, kufurahia, kumbe na mtu mwingine naye amekuja photography.
Design gani? Ay, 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 ay.
Unaona, anataka kuonyesha watu kuna mahali anasimama anaona Nairobi yote.
Yes. Anaona mbali kama huyo mzee.
Kama mzee amelala kwa kitanda. Sasa unapata mzee pale amefanya kazi mingi, amechukua reels nini, haelewi. Naambiwa shikilia tu simu hivi. Hiyo ni story. Hapana, hiyo ni ya inaitwa je kitu kingine? Snapchat.
Snapchat.
Hii ingine ni ya hii ni ya nini?
Hiyo ni real. Fanya hivi.
Weka hii filter. Mzee pale ako na photography skills and videography.
Ni mkulima lakini anajua production mbaya.
Ambaye anaweza edit mzee, anaingia in shot, anapiga reel, anamaliza. I think
Mpaka vitukuu akimuonyesha astuki, astuliwi na technology. Oh, they already know it.
Sasa yes, and he doesn't give, yani mzee akiletwa hata maapps anazijua zote.
Anazimezea.
Lakini anajifanya weri. So I think watu wakichukua hiyo hatua is very important that people watu waelewe ati yes, watu wameamua hawasikizi wazee. Wazee pia wamejikosea heshima.
Mbona babu yangu anajua power director kuitumia.
Sababu hautaambia mtu nyonya hii kitu maito onganya mwino, alafu huo mtu umwambie umemuita wakati ambayo anafaa kuwa darasani.
Kweli, hiyo ni
Okay? Sababu na wewe umejua mama ana manage wakati wa usiku sana. So umeamua mchana ndio mzee ata relax, ndio mambo yake tena isijulikane sana. Sasa unaona the reason why kwa advice inakuwa ngumu, sababu huu mzee ametoa ule mtu darasani.
Sichome.
Sasa huwezi tena ambia mtu ati you need to value education.
Yeah. Education is key. Which key?
Sasa unapata mzee anamwambia Unajua hii masomo mnasoma na at the end of it all utapata mtu wa ndio amekuajiri kazi.
Ndio amesaidia, amekuajiri.
Kama mimi kwangu hapa hata niko na graduate.
Hiyo kimasomo mingi hiyo.
Na mwingine hata alikuwa hapo na masters na nilimfuta, niliona hata hajui kazi.
Hao wakwaja wao ndio wako na kichwa ngumu kwa kazi.
Anaona ni kama pale ni hardware. Anatuletea mambo mingi ya hypothesis. Sisi hatutaki mambo kama hiyo. So you see, that person will not be able to advise the young lady to take her education serious.
Ay, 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 yeah. Yeah. Seriously. Lakini hao
Unaona? Unapata mzee anajua pesa yake ndio inakuweka.
Ndio na kweli.
Hiyo ndio inamfanya muonane na yeye. So the person cannot advise you how you can improve your life sometimes, because if you improve your life, you as that lady, you will not probably want to sleep with that guy.
You'll get the money.
You will want another guy to be sleeping.
Other businesses, yes.
Unanielewa? So unapata ule mtu pale hawezi kuadvise venye wewe msichana unaweza kubadilisha maisha yako.
Yeah.
Sababu anataka kuweke kwa hiyo dependency syndrome.
Syndrome, yeah.
Ndio ukimtafuta unajua umelipa rent.
Utapata.
Ukimtafuta kiatu mpya. Ukimtafuta utawekwa zile manywele za pesa. So unaelewa?
So kabla ujue ushazoea, uko na kakisima kako,
Yes, and the person really will they empower you because they want you to.
be dependent all through.
Yes. Ndio ukimkosea akifikiria ni kama umeanza kukulwa na kamutu, anasema hii mwezi njilipie basi.
Anazima maziwa. Mwambie akulipe, alipe.
Mwambie akulipie. Si unamwona unifanyie madharau?
Haki ya nani? Na tugari kama ni gari inarudi nini, mambo mingi.
Auction. Mambo ni mingi.
Yeah, una.
So I think hiyo ni sasa, I think that's why wazee wawezi advise watu wengi. You see also kitambo ungepata wazee hata kwa functions watasimama. Lakini unapata sasa mzee hata kwa function hawezi simama kwa advice juu labda hata amekula mtoto ya rafiki yake. Kuna rafiki yake na huyo hata rafiki yake hajui, lakini mtoto ya rafiki yake anajua huyu mzee ashainiomba na nikampatia.
Na huyo rafiki yake anajua.
So huyo mzee akiwa pale kuna venye akitry ku advise watu, ule mtoto anaweza mpiga macho, wacha hizo.
Hawezi. Aambie wewe. Wewe
Wacha kusema watu wameharibika.
wacha.
Na unasemanga ni kurind. Maito rind me. So inakuwa challenge kidogo. So I understand. I think the author of those things, there is something they are saying, yeah. Unless sasa mzee amue atakuadvise, hapana.
Na sasa Juu unajua hata kitambo kulikuanga na zile mziki za advice, zina advice young man. Vunja mifupa kama bado meno, lakini but saa hii kuna hata ngoma inaitwa Usini Advice.
I actually love the song.
There is a song.
What's the name of that group? I think there was a time I saw on Motif's page. Yeah, Motif Didon. Hawa wazee wakipiga hiyo ngoma hapo kwa nini? Nikasema zile vitu wanasema that, but people should not take them literally.
Yeah.
I think it's good. Ni kama venye tunasikia ngoma za Tupac, za Biggie, who shot ya?
Oh,
Unasikia mtu atakupiga mari, you don't necessarily.
You claim to be a player.
Hapana.
Tulia.
Ni muziki.
Tulia.
Enjoy the music.
Utapigwa risasi.
Utapigwa risasi ukijaribu. Ni the same. We imba tu hiyo usini advice, but always have somewhere knowing that you can be advised. Usitumie literally.
Na kila kitu.
Ni ngoma poa sana ya kurebel.
Ya rebel.
Lakini na ni noma. See, I told you I love the song.
Yes.
Umesikia sasa ndugu?
Yeah, nimekupata bro.
So hapo I think hapo ndio catch 22, because pia mzee anaweza ona nikupatie pesa na tena nikwambie venye utapata pesa.
Yeah. Aje. How lucky are you? Na bado nikufanye usikie fiti. Mambo mingi sana hiyo.
So and that's why you find unaweza pata mtu kutoka labda aende kuenda sana na nini, amekuwa fala sasa. Yule mtu anamfeed na ufala ndio asikuwe empowered.
Afikiri yangi.
Lazima ujue kama umewekwa juu, lazima ujitambue ujue.
Na kama ni masomo ujitafutie, usi expect ule jamaa kuchanue.
Ule huyu ni mtu, it's an interested party.
Yeah.
Unless sasa amefika hiyo level mnapendana, labda ndio atafunguka, lakini kama ni mambo unajua mko kwa biashara.
If it is business, it's purely business.
Yes. Consultation you have to pay an extra.
Yeah.
Ama uache kupewa benefits upate consultation. Then you need to choose. Si ndio?
Yeah. Tukionana kesho ni siku poa, si pia, ndio?
Tomorrow. Yes, it will be a good idea.
Amazing.
Yes.
Case